Haleluya.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi mwanzo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali amenilinda na umbali amenitoa tangu nimempata Pastor Ken.
Aha. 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 Aha.
Mwili wangu una afya na uzima.
Yes. Hawawezi piga makofi hawa na wajua. Yaani mambo ya Mungu hawasherekeage hawa hata ukaongeza. Endelea mama.
Nashukuru.
Mhm.
Hakika jana mimi ndio nimeona maajabu kwa nyumba yangu.
Sema.
Okay. Kwa urefu kiasi.
Ehe.
Baba watoto ambaye niko naye kwa sasa, kila akiingia yuaingia na kisirani kila wakati, bora tu amekunywa pombe.
Ehe. Ehe.
Na mahali waling'oa ile uchawi ndio mahali wanaenda kulala.
Kwa kitanda.
Ah, hataki kitanda.
Mm. Mhm.
Yeye anatandika ile towel na anaweka kichwa pale.
Hapo hapo. Mhm. Ngoja, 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 ngoja. Mzee anaacha kitanda. Anatandika nini?
Towel.
Analala wapi?
Anaangalisha mahali ile uchawi ilitoka.
Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri.
Mpaka najiuliza,
Ah, sema more fire.
more fire,
Na usiposema na nitainua huu mkono ujao ukuje kwako. Bwana asifiwe. 1 2 3, sema more fire.
more fire, more fire.
More fire. Sema raundi hii wachawi, waganga, mjipange.
Raundi hii wachawi, waganga, mujipange.
Sema riswa.
Riswa.
Mahali mzee anaachanga kitanda ikifika jioni. Bwana asifiwe.
Amen. Hata sio jioni peke yake, bora ameingia kwa hiyo nyumba, hafikiri lolote.
Anachukua mpaka bora ameingia kwa hiyo nyumba. Yaani oh.
Kuna viketi pale, kuna kitanda, lakini yeye akifika tu anatandika hiyo towel na kuanza mahubiri zake pale.
Eh. Eh. Hapo hapo. Na Roho akasema ni wapi? Nini litolewa?
Hata jana nilikuwa nimeambia dada Lilian, leo mchungaji anakuja na ushirika uko kwa hii nyumba na mzee ni mwisho wa mwezi.
Nini litolewa? Aha. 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 Aha.
Leo sijui ni neema ya Mungu isimame.
Aha.
Hata nikawa nimesema mwanzo ukifika ni kualati na mapema kwamba ubomoe hiyo shetani ya kelele ndio atasidistabu kanisa.
Aha. Aha. Aha.
Lakini nao kwa sababu una nguvu za kiroho ulijua mapema na kuja kuibomoa mapema.
Aha. Alipigwa pawa pia Yesu ndio? Alipigwa pawa.
Ulimpiga mawe mapema.
Alipigwa pawa.
Wakati aliingia aliketi tu mlangoni mahali nilikuwa na akazubaa.
Somebody say power. Power. Sema touch.
Touch.
Power.
Power.
Sema go down.
Kwenda.
Go down.
Go down.
Go down. Piga Yesu makofi mazuri.
Go down. Na akatulia pale kama mtoto mdogo.
Mhm.
Hata mchungaji akasema, angalia wapenda nao. Nikasema kwa roho, mchungaji laiti
Alipoingia kwa nyumba
alinyamaza mahali nilikuwa.
akakuja
Akanyamaza tu kama katoto kenye akajielewa.
akakuja hapo.
Akanyamaza. Akaanza tu kubabaika, ananiuliza, mama, umepigia wageni chai? Nikamwambia tulia. Mpaka mchungaji akauliza kelele ni ya nini? Nikasema nalalamika kwamba mmekunywa chai. Akasema, huyu mzee anapenda kukaa na watu, wachana na yeye.
Mhm.
Kwa hivyo wapendwa, ni heri wacha alale pale.
Sema kwa jina la Yesu. Semeni kwa jina la Yesu.
Awache kunipigia kelele.
Mwaka huu mambo mapya.
Mwaka huu mambo mapya, mwezi huu mambo mapya, itawezekana, itawezekana.
Mwezi huu mambo mapya. Itawezekana tu. Itawezekana tu. Ehe.
Kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ngoja, ngoja, ngoja tusimalize. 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 Walitoa nini kwa? Roho alitoa nini?
Uchawi uliotolewa kwangu kilikuwa kifuruzi kinono hivi, na mahali kweli kilitolewa, ule mfuko wa manguo umekaa pale karibu ni mwaka wa pili.
Ehe. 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 Ehe.
Ni vitu za landlady aliwacha pale, na akaniambia, mama, sina nafasi ya kubeba hizi vitu, nitakujia wakati nitakuwa na nafasi.
Ehe. Ehe.
Hasa ule mfuko mi usongesha tu, nikipitisha dasta nikiuregesha. Sasa nilishangaa, nimeishi kwa nyumba na kumbe nimeishi na jambo kuu pale. Wakati ulitolewa, hata nikauliza mchungaji, nishike ama vipi? Akaniambia we shika, saizi hakuna nguvu pale.
Vimekufa nguvu.
Wakaweka pale. Baada ya kila mmoja kuhudumiwa, wangu ndio ulikuwa wa kwanza kufunguliwa.
Ehe.
Nguo ya Ndani yangu ilipatikana pale.
Rapasa katatu ya katapaya. Piga Yesu makofi. Nini ilipatikana pale?
Mfupa,
Nini ilipatikana ya kwanza?
nguo ya ndani.
Wacha uoga, kwani ni Yesu wako nazo hawa. Taja kwa jina lake, nini ilipatikana?
Suruali pale, Suruali yangu ilipatikana ndani, imewekwa dawa, hata hizo dawa bado zanukia pale kwa nyumba na nimemop.
Ehe. Ehe.
Haya, kukawa na mfupa wa mnyama kama wa ng'ombe kwa hii sehemu, na nakumbuka 2023 nilivunjika huu mguu na ukawa umekataa kupona hadi venye nimepatana Pastor Ken ndiposa nimesimama hivi.
Ehe. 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 Ehe.
Ndio nakuanga na hizo crutches kwa hiyo miaka 3.
Ehe.
Kwa hivyo ndani ya hiyo bone marrow kukawa na karatasi na maandishi kwamba mwajifanya mwasomesha, mtang'ang'ana maisha yenu yote, vurugu na maisha mabovu,
Ehe. Ehe. Ikasema nini? Ehe. Ehe. Ehe.
hata mtakosa amani.
Ehe.
Kusema ukweli, yale ile karatasi iliandika ni yale mimi hupitia kila wakati.
Ehe. Oh.
Hata nakumbuka last Sunday nilitoa ushuhuda nikasema, mniombe kwangu hakukaliki, na ni hivyo kila wakati. Kumbe sikupenda kwa huyu baba, ni mapenzi ya wanadamu. Kwa hivyo nashukuru Mungu, hata tangu jana hana kelele, licha amekunywa, lakini zile sarakasi leo hazijakuja.
Zimeanza kutulia.
Hata leo ilikuwa aende kazini, lakini anahangaika tu, anasema leo sijui niende kazi ama nisiende.
Zimeanza kutulia. Ehe.
Nikamwambia kuamua ni kwako, utake kwenda ni sawa.
Ehe.
Last Sunday alinikataza kwa bidii, akaniambia hautoki hapa na utoki hapa.
Ehe.
Dada Janet aliniacha nikioga.
Ehe.
Baada ya kuoga aliniambia hapa ndio utakaa. Leo nilimwambia kwa jina la Yesu uniwezi wewe, kama uendi mimi naenda.
Ehe. Ehe.
Nimemwacha kule yuhangaika na maisha mabovu tu ya kukunywa, lakini mimi mwenyewe niko hapa, nitamchukulia imani, najua atahangaika kwa muda, but atarejea.
Ehe. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dada njoo.